Ndugu wananchi wenzangu, kadhalika mimi ni mjumbe na mkuu wa itifaki kamati ya maridhiano na amani katika mkoa wetu wa Mara, ambapo mwenyekiti wetu wa maridhiano na amani Bishop Rutubija ameketi pamoja na meza yako Mheshimiwa Meya. Wapendwa wananchi wenzangu, kile kiti nilichopewa cha uongozi wa kata yetu, kwa maana mwenyekiti wa kamati ya kituo hiki cha afya, bado nimekikalia kiti hicho mpaka sasa, na wanakamati wangu au wenzangu wako hapa, naomba mwatambue kwa wao kwenu. Kama kiongozi wa makanisa New Life Gospel Community kwenu ni kuwakabidhi fensi hii iliyojengwa kwa nguvu ya wanafamilia wa New Life Gospel Community Church kwa kushirikiana na marafiki zetu Joel Salvisberg ambaye umeketi naye karibu na timu yake yote kutoka Switzerland. Mheshimiwa Mstahiki Meya, natumaini kuwa uwepo wa fensi hii itaimarisha ulinzi na ustaarabu katika zahanati yetu, kutengeneza mazingira bora zaidi ambayo yatawapa usalama wafanyakazi na wote wapate. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ujenzi wa fensi hii ulikusudia hayo yasemwayo na maandiko, ndio tuliyoyakusudia, sio kwa haja ya moyo wangu kama dao, lakini yasemwayo na maandiko, kwa maana ya kwamba ukimpenda mtu utampa afya. Kitu cha kwanza ambacho kipo ni kwamba mapenzi yanakwenda na afya. Huwezi ukasema unampenda mtu ukamnyima afya. Kama unampenda mtu utampa afya. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akatupa afya kupitia kwa Kristo Yesu. Kuisaidia serikali katika kulinda miundombinu inayotokana na fedha nyingi zinazowekwa katika miradi. Tuliona ya kwamba serikali inafanya kazi hiyo. Sisi kama kanisa tulitambua. Leo hii kwa juhudi za serikali, Rwamlimi kuna kituo kama hiki cha afya, Kamnyonge kuna kituo kama hiki cha afya, Makoko kuna kituo kama hiki cha afya, Kwangwa kuna kituo, Iringo kuna kituo, Mshikamano, Buhare. Ninazo data ya kazi kubwa iliyofanywa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mama mjamzito anaweza kupata huduma kwa ukaribu, kwa uharaka na akajifungua salama, akiifurahia nchi yake inayoongozwa na Mama Samia. Kwa hivyo kina mama wako hapa hawana shida ya kwenda kubeba mimba kwa sababu kituo kipo. Mimi pamoja na uongozi wa kanisa letu, Mheshimiwa Mstahiki Meya, pamoja na mgeni wetu Bwana Joel Salvisberg kutoka Switzerland, baada ya kuziona juhudi hizi za serikali inavyotumia gharama kubwa katika kutuletea miundombinu hii, tukaona vema kuziunga mkono juhudi hizo za serikali na uongozi mzima wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka fensi hii.
Wamisionari wa kanisa la Bonde la Baraka kata ya Kigera kwa msaada mkubwa walioutoa katika ujenzi wa uzio katika zahanati yetu hii ambao umegharimu jumla ya shilingi milioni 23. Ilikuwa ni hitajio letu la msingi sana Na faida tutakazozipata, kwanza, itazuia muingiliano wa jamii na sehemu hii muhimu ya utoaji wa huduma za afya. Lakini pia kama tunavyofahamu huduma zinazotolewa hapa ni za tiba. Kwa hiyo itasaidia katika kutenganisha watu wa huduma, wagonjwa pamoja na jamii nyingine ya maeneo ya jirani. Lakini kikubwa imefanya zahanati yetu sasa mipaka yake inatambulika na kuwa salama. Sitaki kusema kwamba hatukuwa salama, tulikuwa salama, lakini hapa sasa tumekwenda kuimarisha usalama uliokuwepo. Asanteni sana.
Beautiful people.
Na ninayo furaha kukutana na watu wanaovutia hivi,
It also shows me that the Lord has given you wise people.
na hii inanionyesha dhahiri ya kwamba Bwana amewapeni ninyi watu wenye hekima.
And thank you so much for the work you do all the time.
Na asanteni sana kwa kazi mnayoifanya kila nyakati
For all the people here in Musoma
kwa ajili ya watu hapa Musoma na kokote kule mnakokuwa.
and all over here. And you know already the Bible says we have to respect the government
Na unajua Biblia inatuamuru ya kwamba yatupasa kuheshimu serikali
because they are in a tool in the hands of God for the good things.
kwa sababu wao ni nyenzo katika mikono ya Mungu kwa mambo yale wanayofanya.
And I really want to appreciate that. Thank you so much.
Na hasa nataka nikushukuru sana, asanteni mno.
To see how you work,
Kuona kwa jinsi gani mnavyofanya
it gives me a lot of hope also for this region.
pananipa matumaini makubwa sana kuhusiana na mkoa huu kwa ujumla,
Because I believe the country needs people like you
kwa sababu naamini ya kwamba taifa linahitaji watu kama wewe
to lift the country up.
kuinua taifa.
And I believe also
Na pia naamini
that the country needs people also perhaps from outside
lakini pia nchi inaweza ikataka watu marafiki pengine kutoka nje
who are not looking for their own honor,
ambao hawaji kujitafutia heshimisho zao wenyewe
for their own profit.
kwa ajili ya faida zao wenyewe.
And for me, it helps me also to see the needs
Lakini mimi hili limenisaidia pia kuweza kuona mahitaji,
and also that we can help where the Lord shows us to help.
ili ikiwezekana tupate kusaidia pale ambapo Bwana atapenda kutusaidia tuwasaidie.
We don't have that much.
Sisi hatuna labda mali nyingi.
I have several people behind me
Ninao watu wengi kwa kweli nyuma yangu
who helps us to realize certain things.
wanaotusaidia kutambua mambo fulani kadhaa ya kukuza.
I stand today here also for them,
Leo nasimama hapa, nasimama kwa niaba yao,
but I know there are many others who are also praying for here.
lakini pia wapo watu tayari ambao wamekita maombi yao kwa ajili ya kitu hiki au taasisi hii.
And like I saw today,
Na kama nilivyoona leo,
you have not only a good caretaker of the town mayor, as a town mayor,
wewe sio msimamizi tu kwa ajili ya umea wa mji huu
or the councillor of Kagera,
au halmashauri hiyo au chochote kile,
or also the chairman, right, of all the medical things here around, is that right?
lakini pia tunaye mtu ambaye anasimamia mambo yote yanayohusiana na tiba, afya.
Please forgive me when I say it wrongly. Please forgive me when I say it wrongly.
Mtanisamehe kama nitakuwa nimetumia labda sikupatia nafasi zenu, lakini pia naona
But I also see that you were really wise together
kwamba ninyi wote ni watu wenye hekima
to appoint someone like Bishop Daniel,
kumteua mtu kama Askofu Daniel.
where I really get to know as someone trustworthy.
Kwa hivyo nimepata kujiridhisha kwamba ni mtu anayestahili kuaminika.
This is even that what the Bible says.
Hata hivyo, hili ndilo lile ambalo Biblia inasema.
There are too many churches and people,
Yapo makanisa mengi na watu ambao ni maaskofu wakuu, ma archbishop, wanaofanya kazi kwa kujilimbikizia kwa sababu ya kujinufaisha.
like bishops, who work for their own profit. But I always know
Lakini daima mimi najua
everything what I give into the hands of my brother,
chochote ambacho nimekuwa nikikabidhi kwenye mikono ya ndugu yangu, kila senti huwa kila kilichokusudiwa kinafikia.
every cent goes to the right place. And And I really want to say thanks to you,
Na nataka niseme asante kwako,
and especially for Musungus like we are.
na zaidi yote kwa Watasha kama tulivyo Watasha mnatujua.
It's really important that we know we can trust someone.
Ni vizuri sana kujihakikishia kwamba tuna uwezo wa kumwamini mtu fulani.
So we are really also thankful to see how fast it went with this fencing.
Lakini pia tunayo furaha kuona jinsi ambavyo jambo hili lilienda kwa haraka, likuchukua muda kwenye fensi.
I can remember we came in March.
Nakumbuka tulikuwa hapa mwezi wa 3,
We were sitting in the office.
tulikaa na wewe kwenye ofisi tukalizungumzia,
We talked about, and we said, yes, this is a good project.
tukasema ili itakuwa ni mradi mzuri.
So it took almost 2 months, not more, and it's already done.
Lilichukua kitu kama miezi miwili si zaidi, na kila kitu kilikuwa kimehitimishwa.
So a big compliment also for that.
Kwa hivyo sisi tunatoa shukrani ya juu sana kwa ajili ya hilo.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe mno baba.
Asante.
Thank you so much.